Upo kwenye hadhi ya fainali kwa maana ni timu ambazo kiukweli zina historia nzuri katika mashindano haya ya Kuambiana Cup, na tunafahamu kwenye msimu wa mwaka juzi timu hizi ziliingia fainali na Kipangala wakapoteza kwenye mchezo wa fainali kwa magoli 3. Kwa hiyo unaweza ukaona Kipangala anakuwa na ile hamu ya kwenda kulipiza kisasi, wakati vijana wa Ilela wao wanahitaji kuendeleza uteja kwa upande wa Kipangala. Kwa hiyo ukiangalia unaweza ukaona the same ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao unakutanisha timu zenye vikosi bora, ni timu ambazo zimejipanga, zimejitafuta kwa misimu yote mitano hii mfululizo. Unaweza kusema toka mashindano haya yaweze kuanzishwa, hizi timu zimekuwa ni timu ambazo zimekuwa na bato kubwa na ni timu ambazo zimekuwa na wachezaji wenye ubora ama quality ya hali ya juu, tunaweza kusema hivyo. Kwa maana ukiangalia hata kwenye ule msimu ambao walipoingia fainali, timu hizi zote mbili ndio zilitoa wale vijana ambao walikwenda kwenye vikosi huko Tabora United, kwa maana ya kipindi hicho kiitwa Kitayose. Kwa hiyo unaangalia vijana wa Kipangala walitoa kijana mmoja kwa maana ya kiungo, na vijana wa Ilela walitoa vijana wawili, ikawa jumla ya namba ikawa inahesabika wachezaji watatu. Kwa hiyo unaona ni timu ambazo kiukweli zimekuwa na wachezaji wenye performance ya hali ya juu. Kwa hiyo kesho tunataraji kuona mechi yenye bato kubwa, mechi ngumu, mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa ndani ya uwanja. Na ukiangalia pia vijana wa Ilela ni timu ambayo mpaka hivi sasa ndiyo inaongoza kwa kuchukua vikombe vingi. Kwa hiyo imechukua ligi ya kuambiana mara mbili ambapo bado hajafikiwa na mtu yeyote, na imechukua pia ngao ya jamii mara moja, jumla wana vikombe vitatu. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo ina mafanikio makubwa, lakini ukiangalia vijana wa Kipangala bado hawajawahi kutoa kikombe hata kimoja, lakini ni wana finalist wa msimu huo wa mwaka juzi ambao nimeuzungumzia. Toka ile mwaka juzi mwendelezo wao umekuwa ni kuwa imara zaidi, wamekuwa bora zaidi kwenye kiwanja, imekuwa ni timu ambayo inakuwa na bato kubwa na kuleta ushindani mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nataraji kuona mechi ambayo kiukweli itaweza kuleta vitu vingi vyenye historia kubwa. Ni mechi ambayo italeta udampu mwingi ambao mashabiki watajitokeza kushuhudia mchezo huo, wataweza kuenjoy zaidi soka. Lakini kwa upande mwingine naweza kusema ukiangalia kwa undani zaidi timu ya Ilela ni kama kuna baadhi ya nyota wameongezeka msimu huu kuwa wapya na bado hawaja dominate zaidi, hawajaizoea zaidi ligi. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda tunaona Ilela grafu yao inakuwa inapanda, tofauti walivyoanza msimu huu mwanzoni na wanavyoelekea ni kama grafu inazidi kuongezeka siku badala ya siku. Kwa hiyo kwa siku ya kesho wanaamini wana mechi ngumu, wana mechi kubwa. Kwa hiyo tutaraji kuona baadhi ya wale nyota ambao wamezidi kudominate siku badala ya siku wataweza kuonyesha uwezo mkubwa. Na ukiangalia mashindano yamekuwa na motisha kubwa, kumekuwa na man of the match. Kwa hiyo ile imekuwa ikiwa motivate wachezaji kuhakikisha kwamba wanakuwa na performance ya hali ya juu, then waweze kila mmoja aweze kupata nafasi ya kuweza kutangazwa kuwa man of the match na kuweza kutoa kiasi cha shilingi ambayo imewezwa kuwekwa pale kwa maana ya kumpa yule mchezaji ambaye anaonyesha uwezo mzuri kuliko wenzake. Kwa hiyo kwangu mimi naamini tunataraji kuona mechi bora zaidi kesho Njenje, na ni mechi ambayo kama Ilela watashinda kwao nusu fainali ni kawaida, lakini pia kama pia Kipangala atashinda kwao nusu fainali ni kama kawaida. Ni timu ambazo zimekuwa zikizizoea nafasi kwa maana hatua hizo za nusu fainali na fainali.